Yanga nao hatuwezi kusema kwamba wamefanya usajili bora, ila tunajaribu kuangalia wamefanya maingizo katika maeneo ambayo walitakiwa kufanya maingizo, sio? Ndio kitu ambacho unawasifia kwamba wamesajili wachezaji ambao wana profile kubwa, lakini ni sehemu ambazo msimu uliopita ilikuwa ni changamoto. Umenielewa? Kwa mfano tuwe wa kweli, Yanga walikuwa wanahitaji kiungo namba 6 na tulikuwa tunazungumza msimu mzima hapa, Duke Ogabuya sio kiungo namba 6 pase, anachezesha kwa sababu timu ina uhaba eneo la namba 6. Wamemshusha pale bwana Ngoma, si ndio? Fred Ngoma. Nilimuona kwenye mechi akiwa na Olympique Safi. Ni mchezaji fulani hivi yani mgumu kweli kweli katika eneo la chini. Mazingira ya Tanzania na Tunisia vitu tofauti, lakini nafikiri ni mchezaji mzuri kwa sababu walikuwa wanahitaji mchezaji katika eneo la namba 6. Umeelewa? Hiyo ni hitajio la timu. Tunakwenda katika eneo la juu. Yanga msimu uliopita wamekosa magoli mengi. Prince ndio miongoni mwa wachezaji ambao alitengenezewa nafasi nyingi. Kakosa magoli mengi sana Prince Dube. Hiyo si kweli?
Kweli.
Si ndio? Kama Prince angekuwa anaweka mpira kambani, anaweka kambani, angekuwa top scorer wa ligi msimu uliopita. Yanga wameingiza mashine mbili pale juu. Hapa tunaongelea mpira ujue. Peter Shalulile. Mimi ujue zile kwa ligi yetu sisi miaka 32. Ule umri mtu asikwambie eti Peter hawezi kufanya chochote kwenye ligi. Yaani unajua tu wa kweli. Unajua wakati mwingine ukitoa ushabiki, unajua kuna watu wanapenda sana ushabiki. Ah, ameshazeeka, ameshazeeka. Sasa ukiulizwa wewe katika timu yako au kutamani kuwa na Peter Shalulile, ule ni mtambo wa mabao. Yaani yule kwa msimu anakuhakikishia anaweza kupiga zaidi ya goli 11, 12, 13 na kuendelea kwa msimu. Imagine ligi ya South Africa ilivyo ngumu. Mwanaume katoka pale kaweka goli ngapi? Imagine kachukua mfungaji bora mara mbili back to back akiwa na Mamelodi Sundowns. Yule ni mchezaji wa kuongeza quality katika eneo lako. Umenielewa? Yanga zipo taarifa huenda wakaachana na Depu. Hivi tuwe wa kweli kabisa, yaani tuwe wa kweli kabisa. Depu ni mchezaji mbaya? Ni mtu ya nusu, lakini uhitaji wa klabu muda huu wanataka kuboresha kitu katika eneo la juu. Yule Depu mimi sikufichi. Yule Depu kwa mfano, Simba akasema Depu anachona Yanga mimi navuta tu shwi. Yaani anaenda pale anafika kwanza kikosi cha kwanza tu pap. Yaani anaanza kabisa kikosi cha kwanza, simuoni mtu wa kumzuia Simba eneo namba 9. Kama ni ukweli njoo na fact. Kama unaona kudanganya njoo na fact. Njoo na fact, mimi nakupa fact. Depu analijua goli, ana nguvu, ana skills, yani alikosa tu muda mzuri kwa sababu kuna muda alipata majeraha, lakini pia alikosa muda mzuri wa kuweza kucheza pale juu. Lakini ni mtu na nusu, sio? Ukiangalia Yanga wameingiza namba 9 wawili, Peter pamoja na Toure. Wale wote wawili ni hitajio la timu msimu uliopita katika eneo la namba 9 kwao ilikuwa ni shida. Wameingia hao wawili maana yake waboreshe katika eneo la namba 9. Lakini angalia maeneo ya pembeni, ameingia Kagwanda, si ndio? Huko ameingia Zokwani, wawili Hussein. Maana yake ni kwamba maeneo ya pembeni ameumia Pacome ambaye ndo alikuwa winga wao tegemezi. Must walikuwa lazima wafanye addition ya winga moja. Winga nyingine ya pili, kwa nini walitakiwa wafanye usajili? Kwa sababu Yanga eneo la namba 10, ukiangalia timu yao inavyocheza sasa hivi, maana yake tunamcount Allan Okello ndo namba 10, sio? Maana yake Allan amesha move kutoka eneo la namba 7 anaingia kwenye namba 10. Kama anaingia kwenye namba yake, unahitaji mtu ambaye ataongeza nguvu katika eneo la pembeni. It means kwamba must wafanye usajili katika eneo la pembeni. Ndio ameingia yule Kagwanda ambaye alimtoa pale Zambia. Hapo hapo Maxi, kuna muda sasa hivi Maxi anatumika kama namba 8. Kwa hiyo maana yake utagundua maeneo ya pembeni kuna tayari kulikuwa na upungufu wa ubora, ndio maana wamefanya addition maeneo ya pembeni. Kwa tafsiri hii sasa, Yanga wameboresha maeneo ambayo msimu uliopita kwao yalikuwa ni changamoto. Hiyo wachezaji kuja kuprove ni kitu kingine, lakini wameongeza maeneo ambayo yalikuwa yanatakiwa kuongezwa, tofauti na Simba ambao mpaka sasa hivi katika maeneo yote ambayo wameongeza walikuwa na shida namba 9, wameleta namba 9 ambaye bwana Dumbia. Mbona cheka, unacheka nini bwana?
Namba 9 muelezee.
Unacheka nini? Unacheka nini? Mimi nimezungumzia Dumbia. Dumbia namba 9 ya Simba. Au anaitwa Osimhen wa Tanzania, sio? Bwana Dumbia sio mchezaji mbaya, sio ukanukuu vibaya bwana. Na naomba sio kaikata ukasema alimcheka bwana Dumbia. Bwana Dumbia anahitaji usaidizi. Ni ukweli ambao haufichiki. Umenielewa? Lakini hakuna timu ambayo inakwenda kwenye tournament na namba 9 mmoja anarudia tena. Hata siku moja.
Hakuna timu inayokwenda kwenye tournament namba 9 mmoja. Simba wanatakiwa si nizungumze serious, wawe serious. Huyu Dumbia nimemwona kwenye mashindano haya ya CECAFA Kagame Cup. Bado ana ile unajua mihemko eh. Nataka nikuonyeshe lakini yaani sasa kwenye boxing ile unaambiwa mtu akienda tu ile round ya kwanza anataka amalize mechi. Umenielewa eh? Raundi ya kwanza mtu ataka amalize mechi, ndio namna ambavyo Dumbia yupo. Dumbia tu mechi zake zile mwanzo mwanzo unamuona ana heka heka, anatamani aweke huku aweke huku. Kuna muda yani nafasi ya kuweka mara inakuwa nguzo, yani sio mbaya kwa mshambuliaji, lakini unahitaji utulivu. Calm down, tulia, afu anza kuweka mpira kambani. Kwa hiyo unaona katika hilo eneo bila shaka yoyote ile kuna namna ambavyo Simba, moja, mimi niwe mkweli, hata kabla msimu haujaanza, sio mtabiri, Simba katika eneo la usajili kwa nafasi ambayo imebaki hii kabla dirisha lijafungwa, kama watakuwa serious kuongeza wachezaji wa kigeni kama watatu wa maana kweli kweli au wanne, Simba wajue mateso yataendelea tena msimu unaokuja.
Kisiki, kwa kumalizia, namna ambavyo sasa hivi ni pre-season kwa timu ambazo zinajiandaa kwa msimu mpya, ni kati ya mwalimu Steve Barker na pamoja na mwalimu wa klabu ya Young Africans ambaye yeye amejifungia pale Avic Town na huyo ambaye anaonekana na mmeonekana mkiwakosoa pia mkikosoa pia wachezaji na viwango vyao, yupi mwenye faida kubwa kati ya anayeonekana mbinu zake zinaonekana ama yule ambaye amejificha na huwezi kumzungumzia kwa chochote na msimu unakwenda kuanza hivi karibuni?
Kimpira hatuwezi tuka, yani kimpira huwezi kuwa mnafiki. Steven Barker ana faida kubwa sana. Hiyo kimpira iko wazi kabisa. Kwa nini ana faida kubwa? Kwa sababu moja, kikosi chake alichomaliza nacho msimu hakijavunjwa. Hiyo ni faida ya kwanza ambayo yuko nayo. Yes, tutazungumza football, tutaongelea kina Dumbia, tutaongelea baadhi ya wachezaji wapya ambao wameingia na performance yao kwenye mashindano haya ambayo yameisha, ambayo wao wameshatolewa, sio?
Ndiyo.
Lakini ukirudi kwenye mpira uhalisia, Steven Barker ile squad yake bado iko pale pale. Namba 9, first namba 9 ni Mpanzu, si ndio? Bado winga Anicet, winga Libasse, Chama kwenye eneo namba 10. Eneo la namba 8 amefanya ingizo jipya baada ya taarifa zilizopo kwamba Kante muda wote wanamuuza, si ndio? Lakini ukienda shilingi 6 pale kama kawaida yuko Kagoma, huku ukienda unamkuta Ismail Tule katika eneo la ulinzi. Bana Lucien Delok bado yuko pale. Golikipa alimwambia usiondoke bwana Tanja Kasari, baki pale pale, sio? Kibabage yupo huku, Kapombe yupo huku. Kwa hiyo ile squad yake yote ya msimu uliopita alomaliza nayo ikiwa kwenye kasi ile ile, timu yake bado iko pale pale. Kwa hiyo ana hiyo faida. Anakwenda kuanza msimu akiwa anaijua timu vizuri, anajua wachezaji vizuri. Kwa hiyo bado anaweza kutumia material ya msimu wake uliopita kupata matokeo katika michezo ya hivi karibuni. Sasa kwenye swali lako la pre-season, sio? Hiyo ni katika eneo la faida ya kocha. Kocha wa Yanga yeye kwa upande wake atakuwa anashindwa kupata ile tunasema advantage ya experience kwenye ligi, mazingira na namna ambavyo ilivyo. Lakini mimi sikuficha, unajua mpira wetu sisi. Umeona kocha wa Yanga yule si mgeni yule?
Ndio.
Lakini wakati mwingine kikosi bora kinakupa matokeo. Chukua hiyo. Na ndio maana ukiangalia Yanga mpaka inatoa ubingwa msimu uliopita. Waangalie Yanga walivyokuwa. Wamefundishwa na makocha wangapi? Mpaka wanatoa ubingwa wale Yanga wale, mpaka wanatoa ubingwa. Wamefundishwa na makocha wangapi? Unaweza ukaona, si ndio? Msimu unaanza tu pap, wakamleta mwamba kutoka South Africa.
Romain Folz.
Bwana Romain Folz akaja pale, akainject mifumo yake, akainject, akaenda akakukuruka. Watu wakaona mbona atupeleka market huyu. Wakaswaga, akaondoka. Umeona eh? Akaingia mtaalamu kabisa Pedro Gonçalves, si ndio? Alikuja bwana Gonçalves, alipofika pale watu walijua Yanga itaanzia down, ikaanza na gia ile ile kimataifa kama unakumbuka. Yanga wanakula mechi ngumu sana pale Zanzibar na AS FAR Rabat, bonge la mechi inapigwa pale. Kocha akiwa ana balaa zito. Yanga ilibadilika, si ndio? Wamecheza, wamecheza, watu walivyokuja wakaona mbona pia alishaanza kungua kuwa ngungwa ngungwa tena.
Kujilinda zaidi.
Mara tunacheza tueleweki, Yanga wakaswaga. Akaza haiwezekani. Yanga ichezagi hivi, sisi hatuijui Yanga hii. Wakamfukuza yule jamaa, akaondoka, akasema tumefikiana yeye, wakamalizana. Sasa ilichukua timu mwamba hapa amemaliza nayo. Amorim. Mwali ni huyu anaitwa bwana Amorim ni bwana Mwali. Amorim kocha wetu wa Manchester.
Unajua nao wabovu wanafanana. Huyu bwana Mwalini, si ndio? Amemaliza msimu yuko na Yanga na akabeba ubingwa wa ligi. Kwamba Mwalini ana quality hiyo kubwa ya kubeba ubingwa wa ligi. Quality ya wachezaji imembeba, si ndio? Kwa wakati mwingine kocha unaweza ukaja ukawa mgeni na bado quality kakubeba ukapata matokeo. Romain Folz mwenyewe alikuja, si aliwafunga Simba? Sio? Alikuja aliwafunga Simba. Experience ya wachezaji iliweza kufanyaje kumbeba? Kwa sababu Yanga pia kuna faida ya baadhi ya viongozi wanaijua timu yao vizuri. Mechi kama hizo unaweza ukashangaa mbia bwana tajiri, wewe tena na hawa wachezaji hawa hawa tunawaangamiza Simba, na kweli wakapata matokeo. Kwa hiyo bado Steve Barker kimbinu ana faida kubwa kwa sababu wachezaji anawajua, but kocha wa Yanga anabebwa na ubora wa wachezaji. Wakati yeye anaendelea kuijua timu, wachezaji wana uwezo wa kumpa kitu bora wakati yeye anaendelea kuijua timu. Kwa hiyo tusubiri tuone msimu utakapoanza tutajua wapi panavuja.